Mimi naitwa Jabiri Bakari, natokea Midizini, tawi langu liko Midizini Manzese. Leo matarajio yangu ya leo ni kwamba nakwenda kumpiga Azam goli zaidi ya 3, kwa sababu nina uhakika na kundi langu, chama langu sio la kawaida. Kwa maana hiyo, kwa lolote lile lazima litokee leo. Azam leo lazima wakae. Yanga kwa kweli ninachosema hawezi kutoka kabisa kulingana na uwezo wake, bado ni mdogo. Watu ambao wanaowategemea washambuliaji Yanga bado kabisa hana uwezo wa kuweza kupambana na timu ambayo ya Waarabu Premier kutoka Misri. Hana uwezo huo kabisa wa kuweza kupambana na watu kama wale. Yanga bado ni mtoto mdogo kabisa, hana uwezo naye. Na sisi tunamsubiria kwa sababu TFF wamejichanganya sana kutupeleka mpaka mwezi wa kwanza tarehe 4. Lakini ingekuwepo leo tunakutana nao wale, tunapiga kama waizi. Yaani hawakai. Nashukuru sana ndugu zangu. Wote tuko pamoja. Asanteni sana ndugu zangu.
Leo sisi tunaenda kwenye mchezo wetu wa kwenda kumuua mtoto mdogo hususan Azamu. Azamu leo anakufa, utafikiri tunamchukua kifaranga mfaranga cha kuku tunamweka mfukoni. Sisi leo tunaamba skilimu zote tunaondoka nazo ndani ya tawi letu hili, tunaenda kuisupport timu yetu. Sawa kiongozi, lakini kutokana na hali sisi ligi nzima hii hatumwachi mtu yoyote unamhofia wewe, awe Yanga, awe Azamu, awe Ndanda, awe Mtibwa, awe nani, sisi mbeleni sisi tuna awe na Mungu, sisi wote tunaua tu. Sawa ndugu yangu, hayo maneno yao tu, lakini sisi tunakutana mtandaoni na kusikiza ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi leo sina wasiwasi wa aina yoyote. Huyu atoke kwenye mashindano ya kimataifa, atoke kwenye mashindano ya kukimbia, sisi yule si tunaye 100%. Chembe kidevu lazima akae.
Asante.